Nafasi pale. Familia mtachukua nafasi eneo hili hapa. Mwenyekiti wa jumuiya mahalia, tukuombe utuongoze kwa kubeba ule msalaba. Wakati mwenyekiti wa jumuiya anatuongoza kwa kubeba ule msalaba, nitaomba pia wale wajukuu wajipange pale. Mwenyekiti wa jumuiya mahalia, tafadhali tukuombe usogee na msalaba eneo la barabarani pale. Tunapoendelea na utaratibu huu, lakini washirika wanaendelea nasi kwa nyimbo, nitaomba kwa wale waliovalia kofia, tafadhali tuvue kofia zetu. Tuliovalia kofia tumheshimu Mungu. Wakati huu tunauleta mwili wa baba, naomba tusimame wote wapendwa, kwa wale wenye afya njema. Tusimame wakati tunauleta mwili wa mpendwa mwalimu wetu, Mwalimu Albert Sawere. Asanteni washirika, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asanteni washirika. Basi wakati familia wanawasili na watu wengine wanaendelea kupata nafasi, tuwe na utulivu. Ibada bado inaendelea. Minong'ono ya hapa na pale tuisitishe.
Kaa katikati yao.
Niombe minong'ono ya hapa na pale tuisitishe. Waliovalia kofia niombe wavue kofia zao. Basi tuwe na utulivu wakati ibada inaendelea. Karibu baba Padre.
Tuombe. E Mungu, tunakuomba ulibariki kaburi hili, uweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyo baba yetu mzee wetu Mwalimu Albert Sawere Massawe, mwili wake utakapozikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pana utakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, tutaitikia twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunika na kifo cha Mwalimu Albert. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba tujalie na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake mwalimu wetu toka uzima huu. Sasa tunaweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka.
Basi nitaomba wale wajukuu wapate nafasi hiyo, lakini tuliosimama hapa walio tungerudi nyuma ili familia wengine waweze kuona, ingependeza zaidi wapendwa. Wajukuu, kwa kufuata maelekezo ya mtaalam wa mashine hii, tutaomba sasa mpate nafasi. Tusaidie hapo mliposimama pawe wazi, wanafamilia wengine waweze kuchukua nafasi pale walipoandaliwa.
Asanteni waimbaji.
Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu, tunamkabidhi baba yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho. Mwalimu Albert, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani yako yale yote alianza katika ubatizo. Mwalimu, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini kwa hakika Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wakati Baba Padre Marunda akitufungulia utaratibu huo, padre aliyemsindikiza na anapata nafasi hiyo, nimwombe sister popote pale alipo aweze kupata nafasi. Sister, masista wengine ambao wamepata kushiriki na sisi, niombe tuwape nafasi hiyo tafadhali. Wakati sister akija, nitamwomba Baba Askofu wa kanisa la CAG aweze kupata nafasi hiyo. Wakati sister akija, tumpe nafasi Baba Askofu wa kanisa la CAG. Wakati wanapata nafasi hiyo, nitaomba watoto wa marehemu na wenza wao wakiongozwa na kaka yao Mchungaji Pius. Watoto wakiongozwa na Baba Pius wapate nafasi hiyo. Watoto wa kiume na wa kike pamoja na wenza wao. Wakati wakipata nafasi hiyo, nitaomba wadogo zake na mwalimu wa kiume na wenza wao wakiongozwa na Alex Sawere. Nyuma ya watoto watapata wadogo zake wakiongozwa na Alex Sawere, dada zake wote na wenza wao wakiongozwa na Immaculata Steven Masawe, shemegi zake na mwalimu Albert wakiongozwa na Patrick Boisafi, watoto baba wakubwa na wadogo na wenza wao wakiongozwa na Valentini Risha, wajomba zake kwa pamoja wakiongozwa na Mikaeli Lekuni, watoto wa kaka lakini pia watoto wadogo zake wakiongozwa na Vincent Chanuo Sawere, watoto wa kaka na wadogo zake kwa pamoja wakiongozwa na Vincent Chanuo Sawere, watoto wa dada zake na wenza wao wakiongozwa na Santorini Mchalo, mwenyekiti wa CCM mkoa, Mheshimiwa mbunge kama yupo mwakilishi wake, Mheshimiwa diwani kama yupo mwakilishi wake, Jumuiya ya Mtakatifu Simon na Yuda, mwenyekiti na katibu kwa niaba, mwenyekiti wa kijiji kwa niaba ya wanakijiji mahalia, lakini mwenyekiti wa kitongoji kwa niaba ya wanavitongoji mahalia, watoto waliobatizwa na Mwalimu Albert Sawere Masawe, washirika wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu wawili kwa niaba, watoi wa marehemu wakiongozwa na kuelezea Charles Monyo, mwakilishi wa shirika la bima ya afya NHIF, mwakilishi wa Jamii Group kutoka Dar es Salaam, Dr. Muhando kutoka Arusha. Basi nitaomba sisi tunaweka kwa niaba wapendwa, sisi wengine tutashiriki utaratibu wa kupamba kaburi. Tuloweka tumeweka kwa niaba, basi nitaomba sisi wengine tutalipamba kaburi.
Apumzike kwa amani.
Basi asanteni kwa wale ambao mmeweka kwa niaba. Kaburi hili ni la kujengea. Tutamwalika yule mtaalamu ataweka utaratibu kwa kadri ambavyo inafaa, na mara baada ya hapo tutalipamba kaburi. Tutawacha mafundi wakiendelea na utaratibu, tutaelekea pale nyumbani. Mafundi karibuni, lakini kwaya pia karibuni kwa nyimbo ambazo tutashiriki wote kwa pamoja. Asante. Tunaambiwa sister ameweza kufika, wako wawili, naomba tuwape nafasi. Naomba tumpe sister nafasi hapo, ameweza kufika. Asante na sister. Asanteni kwaya, Baba Padre karibu.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Daima huwa unatukumbusha kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na wala hatujui kwamba tutakufa lini. Tunamwomba Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, nasi tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, Apumzike kwa amani. Mwalimu Albert, waandiko ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Asanteni waimbaji. Mara baada ya utaratibu huo, nitaomba lile ishara la msalaba wakabidhiwe mapadre ili waweze kutufungulia utaratibu wa kulipamba kaburi.
Apumzike kwa amani.
Asanteni mapadre, nitaomba shada la masista.
Apumzike kwa amani.
Mara baada ya masista, nitaomba watoto wa marehemu na wenza wao wakiongozwa na kaka yao Baba Pius apate nafasi hiyo. Shada moja lililoandikwa baba, nitaomba sasa tuwapatie nafasi hiyo. Kwa pamoja watasogea, wataliweka tu pembeni pale. Liko shada moja limeandikwa baba, tutaweka mkono pale, alafu tutalisogeza karibu hapa tukisema baba apumzike kwa amani. Kila mtu ananyosha mkono pale kwenye shada tu akisema baba apumzike kwa amani.
Baba apumzike kwa amani.
Amina. Asanteni, mnaweza mkarejea pale mlipokuwa. Mara baada ya watoto kupata nafasi hiyo, nitaomba wadogo zake wa kiume na wenza wao wakiongozwa na Alex Sawere. Shada moja lililoandikwa kaka, tutawapa nafasi hiyo. Wadogo zake wapate nafasi hiyo wakiongozwa na Alex. Kwa pamoja tusubiriane wadogo zake wapokee mashada hayo. Dada zake wote na wenza wao wakiongozwa na Immaculata Steven Masawe. Anagawa shada moja moja, tafadhali mtusaidie. Liko shada limeandikwa dada, tunaomba mshirikiane kwa pamoja. Tunalipamba kaburi tu hapa. Shemegi zake wote wakiongozwa na Patrick Boisafi.
Tunasema apumzike kwa amani. Asanteni. Watoto wa baba wakubwa na wadogo na wenza wao wakiongozwa na Valentini Risha. Watoto wa baba wakubwa na wadogo wakiongozwa na Valentine Risha. Wakati wakipata nafasi hiyo, watoto wa baba zake wadogo, wajomba wa marehemu wakiongozwa na Mikaeli Lekuni. Wajomba wakiongozwa na Michael Lekuni. Wajomba kwa pamoja tunaweka shada letu pale tukisema apumzike kwa amani. Watoto wa dada zake na wenza wao wakiongozwa na Santorini Mchalo, lakini watoto wa kaka na wadogo zake wakiongozwa na Vincent Chano Sawere. Jumuiya ya Simon na Yuda, mwakilishi apate nafasi hiyo. Mwenyekiti wa kijiji mahalia pamoja na vijiji vya jirani apate nafasi hiyo. Lakini mwenyekiti wa kitongoji na vitongoji vya jirani pia apate nafasi hiyo. Tualike Glorious Team. Glorious Team na wapate nafasi hiyo. Wakati wanapata nafasi hiyo, niombe watoi wake na waweze kupata nafasi hiyo. Watoi wa marehemu wakiongozwa na Kauresia Charles Monyo, watoi. Alafu tualike Jamii Group kutoka Dar es Salaam 2026 na wapate nafasi hiyo. Jamii Group kutoka Dar es Salaam 2026 wapate nafasi hiyo. Wakwe zetu walioa mji huu, liko shada lao hapa, niombe nao wapate nafasi. Walimu waliofanya kazi na Mwalimu Albert na walimu wastaafu ambao wako hapa, tuombe nao wapate nafasi, kuna shada lao. Kwa heshima tumkaribishe pia Profesa Peter Muhando, tunatambua uwepo wake. Majirani wa hapa nyumbani tualike nao wapate nafasi hiyo, kuna shada lao liko hapa. Walimu waliofanya kazi na Mwalimu Albert wakati wa uhai wake, mwalimu amefika, tunashukuru. Ukoo wa Masawe, wana ukoo wa Masawe, tafadhali tuombe na ninyi mpate nafasi, kuna shada lenu liko hapa, mwenyekiti wa ukoo.
Apumzike kwa amani.
Wana moyo wa Mtakatifu wa Yesu waliokuwa wakisali na baba, karibuni na ninyi mpate nafasi, shada lenu liko hapa. Majirani mahalia, liko shada lenu hapa.
Apumzike kwa amani.
Wainjilisti wote kutoka Arusha, tunatambua uwepo wenu na ninyi mpate nafasi. Vikundi vyote vya Mwalimu Aza kwa umoja wao tuwape nao wapate nafasi.
Walimu wote kutoka Moshono, walimu wote kutoka Kilema, walimu wote kutoka Kijenge, lakini group au kikundi cha Big Five, lakini tualike pia Naropet na wapate nafasi hiyo. Wakati wakipata nafasi hiyo, tualike pia Kilimahewa Group. Vikundi ni vingi, tunatambua uwepo wa kila mmoja. Tualike pia wafanyakazi wa shirika la bima ya afya na wapate nafasi hiyo. Maendeleo Lekura, tunaomba na ninyi mpate nafasi. Mwakilishi kutoka Uwajima kule Mwanza, mwakilishi kutoka Tanga, mwakilishi kutoka Karanga, mwakilishi kutoka Arusha, mwakilishi kutoka Arusha, Mzee Adolf tuongoze kutoka Arusha, mwakilishi kutoka Dar es Salaam, Kusare Coast upate nafasi hiyo, mwakilishi kutoka Mwanza, walimu wastaafu wote walikuwa wanafanya kazi na Mwalimu Albert. Lakini tuwalike ndugu jamaa na marafiki, wakati wote tukiwaandaa wajukuu na vitukuu kuwasha mishumaa, tutawasha baadaye, lakini kwa sasa tutaweka lile shada. Majirani, shada lenu liko hapa, majirani mahalia. Wakati majirani wakipata nafasi hiyo, niombe wajukuu na vitukuu, kuna shada moja limeandikwa babu, basi nitaomba twende tukalichukue kwa pamoja, tuliweke pembezoni pale kama ambavyo wazazi wetu wameweka, tukisema babu yetu apumzike kwa amani. Shada la wajukuu na vitukuu liko hapa, limeandikwa babu, wajukuu na vitukuu. Niombe tulioko hapa turudi nyuma. Wajukuu na vitukuu tutakaa hapa nyuma ya hili shada lililoandikwa babu, liko hapo. Wakati ndugu jamaa na marafiki mnapata nafasi, wajukuu na vitukuu tusimame nyuma ya shada hili hapa. Wakati wajukuu wakipata nafasi hapo, ni waalike utume wa kwaya na mashada yao pia waweze kupata nafasi hiyo. Kwaya tusogee na mashada yetu tuweze kuyaweka pale kaburini. Wajukuu na vitukuu tupo wengi na ni wakubwa, tusimame nyuma ya lile shada moja lililoandikwa babu. Tusogee tuendelee kupata nafasi. Wakati tunawapa kwaya nafasi hiyo, wajukuu nao wanajipanga ili waweze kuweka shada kama ishara, alafu tuwaruhusu mafundi.
Katika safari yenye ukiwa,
Mkono pale kaburini kwa babu, mkono wetu mmoja wa kulia, wajukuu na vitukuu, wajukuu na vitukuu, shada letu liko pale. Basi tunamwaga babu yetu tukisema apumzike kwa amani. Amina. Asanteni wajukuu na poleni. Sasa niombe turejee pale nyumbani, wakati huu tukimwalika Baba Padre aweze kuhitimisha kwa sala hapa, alafu tuwache mafundi wakaendelea na utaratibu. Wajukuu na vitukuu turejee pale nyumbani. Tutawasha mishumaa baadaye mara baada ya mafundi kuhitimisha zoezi hili. Baba Padre anapohitimisha hapa kwa sala, tuwe na utulivu ili tupate kurejea pale nyumbani.
Tusali wote kama Bwana alivyotufundisha kusali. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema, kwa upendo. Tunakushukuru kwa zawadi ya imani na maisha uliyomjalia baba yetu Mwalimu Albert. Tunazidi kukuomba mpe pumziko la amani kwako mbinguni. Asante kwa watu wako hawa waliofika kuja kuungana na familia katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na uchungu. Hakika wamekuwa faraja kwetu, tunawashukuru. Tunaomba uwatunze, uwalinde kwa tendo lao la ukarimu. Tunakushukuru kwa kila mmoja aliyefika hapa. Kwetu sisi sote, tendo hili la kumlaza baba litufundishe pia kwamba ndiyo safari yetu, na hivyo tujiandae vema, tujitayarishe pia kwa siku yetu. Watu wako hawa wamechoka baada ya kazi kubwa na tendo hili. Tunakuomba Mwenyezi Mungu upende kubariki mapaji yote ili utakapoyatumia yatufae kwa afya ya roho na mwili. Pia tunaomba safari njema, safari ya amani tunaporejea majumbani mwetu, tukakute kuko salama na sisi tuwe salama mikononi mwako. Tunakuomba bariki hayo mapaji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mzee wetu apumzike kwa amani.
Raha ya milele umpe e Bwana, raha ya milele uwape e Bwana. Baba yetu Mwalimu Albert Sawere na marehemu wote wa ukoo wa Masawe wapumzike kwa amani. Basi niwashukuru wajukuu, mwenyekiti wa jumuiya, lakini wanafamilia. Kwa sasa niwaalike turejee pale nyumbani ili tukapate neno la shukrani, tukiamini wapishi wamekwisha weka huduma zile kwenye buffet. Tuwaalike waombolezaji wakashiriki kile ambacho kimeandaliwa. Mungu wa mbinguni atubariki. Niomba turejee pale nyumbani sasa. Kwaya, karibuni kwa wimbo unaofuata. Asante. Basi nitamwalika mwenyekiti aseme neno la shukrani hapa, na wakati akisema nitaomba wapishi tuendelee kusogea kwenye zile buffet tafadhali. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya Kishari cha Marunda tunawashukuru ninyi nyote ambao umejali kuacha shughuli zenu na hata mkatukimbilia kwa ajili ya kumhifadhi baba yetu kwenye nyumba yake ya milele. Zaidi sana tunawashukuru wale wote walioguswa kwa namna moja au nyingine kutuwezesha kwa hali na mali kwa habari ya michango na hata kufanikisha shughuli hii ambayo ingekuwa ni sisi wanaukoo wenyewe ingekuwa ngumu kwetu sisi. Tunawashukuru sana.
Zaidi sana Mungu wa mbinguni awabariki, awafikishe salama mlikotoka, na msikute chochote mmeharibikiwa na chochote pale ambapo mmetoka, mpakute salama. Nina matangazo mawili. Tangazo la kwanza, kama ukoo wa Marunda tumevunja tanga leo. Alafu tutakuwa na tanga ndugu, ama wawaye mtu yeyote alikuwa anamdai marehemu ama alikuwa anadaiwa na marehemu, tunakaa hapa kwa siku hizi mbili, tunakaribisha au tunamkaribisha kwa ajili ya masikilizano. Ingine kuna chakula na mapaji ya maandaliwa, padri ameshabariki. Basi tunakaribishwa wote kwa pamoja tushiriki. Karibuni sana.
Wote kwa kadri ambavyo mmekuwa faraja kwa familia. Niombe wale wote waliotoka mikoani, wale wote waliotokea mikoani, tafadhali kama mnanisikia msimame na mnione MC mahali nilipo. Mliotokea mikoani, mnipungie mikono watu wa Mungu. Kutoka Mwanza, Tanga, Moshi mjini na kwingineko. Mbona mnipungie mikono, mmekasirika tena? Aha, okay. Sasa niwaombe ninyi.